Ugaidi kaunti ya Kisii wamewakamata watu wawili zaidi kuhusiana na tukio la uvamizi wa kanisa la Deliverance mwisho wa mwezi jana.
Na wawili hao walikamatwa katika eneo la Nubia na Mwamogesa kwa uhusiano na mshukiwa mkuu aliyekamatwa baada ya kuwadunga kisu watu kadhaa kanisani humo.
Na Crispin Otieno na mengi zaidi.
Hofu inazidi kugubika wakazi wa Nubia viungani mwa mji wa Kisii baada ya maafisa wa kupambana na ugaidi kufika hapa na kumnasa Hamisi Said Ali kwa kuhusishwa na Brian Magare, kijana aliyeshambulia washiriki wa kanisa la Deliverance wiki jana. Familia ya Hamisi ikipigwa na butwaa kutokana na tukio la kuchukuliwa kwa mwanao na maafisa hao.
Nilishangaa ama kusikia hati huyu ameshikwa pale msikitini.
Wakakuja wakapiga search, wakapiga picha zake, nini nyumba yake picha, alafu wakarudi wakatoka tu na yeye polepole wakaenda na yeye.
Ni hapa ndipo mshukiwa mkuu alileta maafisa wa kupambana na ugaidi kutoka kule Isebania hadi katika eneo hili, akisema kwamba hapa ndipo alisilimishwa. Wenyeji katika eneo hili la Nubia wakiendelea kuishi kwa hofu, wakitaka uchunguzi wa kina kufanyika. Mshukiwa wa pili, mwandani wa Magare, ambaye pia anajulikana baada ya kusomea taaluma ya uhandisi katika sekta ya afya, akichukuliwa na maafisa hao eneo la Mwamogesa viungani mwa mji wa Kisii.
Alisema ati alisilimishwa hapa, alafu ndio huyu jamaa alimtuma kwenda kudunga watu kanisani. Na kwa kanisa huko vile mimi nasikia watu walidungwa. Hata OCS alikuwa. Anaweza toa ushahidi yoyote ya kuwa huyu kijana ndiye ametumana ama huyu kijana alikuwa na huyu mwendawazimu kwenda kuua watu kudunga watu kanisani.
Tungependa pia aweze, kama ni kupata usaidizi, aweze kuangaliwa vyema, waweze kujua kama yupo na shida ya kiakili.
Hayo yakijiri, hali ya usalama uliimarishwa zaidi katika kanisa la Deliverance baada ya tukio hilo la kuogofya wikendi iliyopita, waliokamatwa wakitarajiwa kufikishwa kotini hapo kesho. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.
Na mtazamaji, nao baada